Ukiamua kwamba ukipata pesa zako unakula yote, it's your choice. Lakini nini huyu akiingia sasa mharibifu, sasa hapo utaelewa choice. Kwa hivyo tuamue ya Yesu vile alisema kwa mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu, it's a choice. Ni kutumikia Bwana ni chaguo. Mungu amekutetea mwaka nzima, halafu unaingia katika mwaka mwingine, you have no push. Hakuna kitu Bwana kupush. Maana utumikii Bwana. Siku hii nitakuwa kanisani, siku hii usiwezi. Siku hii kwa sababu it's a choice. Kwa hivyo Musa akamwambia wana wa Israeli hivi, Deuteronomy chapter 30 verse 19. I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live. Chagua. Chagua. Mungu huwa halazimishi mtu. Chagua. In their deep poverty, in their deep poverty, they give. They are willing to give. The Second Corinthians chapter 8 verse 2. In that deep poverty, kanisa la Macedonia kuanzia 2 mpaka 7 pale. It's a choice. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tuamue kutumikia Bwana. Kuna neema. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukiamua mimi kuanzia leo nitamtumikia Bwana, it will show, imani itaonyesha. Itaonyesha. Lakini watu wengi wako 50-50. 65% wako duniani, ile mabaki pesa 10% 10 kule 10, yaani haeleweki. Ndio unaona kwa maisha inakuwa vigumu. Tunaishi maisha ya kuzunguka. Maisha ambayo inazunguka zunguka. And the Lord said to me, maisha ya kuzunguka, chapter 2, chapter 2 verse 3, you have compassed this mountain long enough. Deuteronomy 2 verse 3, you have compassed this mountain long enough. Turn. Kwa hivyo hapa leo tunaomba tugeuke. Wewe ambao ulikuwa si mwaminifu, geuka. Maana a faithful man shall abound in blessing. Proverbs 28 verse 20. Ujue hiyo. Kwa hivyo anasema sasa katika kuzunguka kwetu kama kanisa, kama waamini, anasema kwamba mlivyozunguka milima hii vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Na tunachukua neno hapa geuka. Mwambie mwenzako geuka.
Geuka.
Hata sikia, mrudie.
Geuka.
Yeah.
Geuka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ataenda activities vile vile alikuwa anaenda katika mwaka jana. Halafu unaambiwa kwamba hapa mlima usipogeuka utazunguka. The same same thing ulikuwa unashinda, sasa inakushinda. Geuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Geuka. Wewe ambao si mtii, baraka za Bwana huwezi kupata kama wewe si mtiifu, haiwezekani. Product tulisema hapo katika wiki kwamba miracle is the product of obedience. Yaani baraka za Bwana, miujiza inatokana na kutii. Akaambiwa kwamba aenda katika Yordani ukajiangushe mara saba. Alipojiangusha mara saba akatoka amepona. Miracle, yani baraka zako, yani miujiza ambayo unataka ndugu, inatokana na kutii kwako. Ukikubali na kutii utakuwa mzima. Ndio shetani imeshika mioyo ya watu mpaka ukimwelezea kwa mama fuata hii njia, hataki kufuata kwa sababu anajua, shetani anajua kwamba akitii atapata, akitii lazima atabarikiwa, akitii lazima atainuliwa. Kwamba ukikubali na kutii. Kwa hiyo miracle, Yesu akaambia mama Yesu akamwambia kwamba Kana Galilaya, miracle iliyofanyika wa kwanza katika Biblia, mama Yesu akamwambia kwamba ni kwa Yesu akikwambia chochote ukifanya, John chapter 2 verse 5, chochote anayoambia ukifanya fanyeni. Walipofanya wakakunywa divai tamu. Inamaanisha kwamba miracle ambayo tunahitaji, baraka ambayo tunahitaji, ile ambacho ile kiini chake ni kule kutii. Sema nitatii mwaka huu.
Nitatii mwaka huu.
Unaona shetani anakuambia kwamba usiseme. Sema nitatii mwaka huu.
Nitatii mwaka huu.
Nitatii neno la Bwana
Nitatii neno la Bwana.
na nitavuna matunda ya neno la Bwana
Nitavuna matunda ya neno la Bwana.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nitatii.
Nitatii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miracle yenyewe inakuja na kutii. Ukitii mama, ukiambia kwamba dada, ndugu, Ndiyo njia na ufuate. Kuna mtu aliambiwa kwamba wewe usiende huko, na katika ile mchi ambaye anakaa ni njaa tupu, na amepata green card anaenda Amerika, na akaambiwa kwamba usiende Isaka, kaa katika hiyo mji, na akakaa pale. Na Isaka, Biblia inasema kwamba na akapanda katika mji ule na akavuna miaka hiyo hiyo ya nini, mwaka hiyo